The child of God.
Kati ya kazi Yesu alifanya,
Among the works Jesus did,
ukisoma Yohana sura ya kwanza na kuendelea, nisikilize tu,
the book of John chapter 1 and on is showing us that
inatuonyesha ya kwamba Yesu kazi aliyofanya alituingiza kwenye kizazi cha kiroho.
Jesus conveyed us the spiritual generation.
Kizazi cha kiroho.
The spiritual generation.
Hichi ni kizazi ambacho cha wamtafutao.
This is the generation which of those who seek God.
Ni kizazi kilichozaliwa mara ya pili.
The generation which is born again.
Kanisani huku hatujulikani kama Wachaga,
In the church, we are not known as Chaga, not known as Sambara people, as Nyaturu people.
hatujulikani kama Wasambaa, kama Wanyaturu. Hivyo kajulikani kwenye vikao vya msiba na vya harusi.
That is in the of the mourning and weddings.
Katika nyumba ya Mungu tunajulikana kama wazao wa Mungu.
In the house of God, we are known as the generation of God, children of God. Hear this.
Usio ukasahau ya kwamba umezaliwa mara ya pili.
Don't forget you are born again.
Usio ukasahau ya kwamba wewe ni kizazi kingine.
Don't forget you are a different generation.
Na sio kizazi kingine, ni kizazi cha wamtafutao.
Not only different generation, but generation of the sick.
Usio ukasahau hicho.
Don't forget about that.
Mtumishi na mikosi, wewe mikosi kwa wamtafutao haipo.
Evangelist, I have misfortunes not for those who are seeking God.
Ni ngumu, hao wamezoea kuwekewa mikono.
These people are used to be laid hands.
Nasema mtumishi na mikosi, mikosi ya nini?
Evangelists, I have misfortunes.
Kwa wamtafutao.
For those who seek, this generation have got no misfortunes.
Hichi kizazi hakina mikosi. Hichi kizazi hakina kushindwa.
These generations have got no failure, have no cases,
Hichi kizazi hakina laana. Hichi kizazi hakina mizimu.
have no ancestral spirits. This generation.
Unajua ulivyozaliwa?
Do you know the way you are born?
Waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe.
Those who are born not for the will of man, but for the will of God himself.
Tumekuwa viumbe vipya.
You are made anew.
Unanisikia kitu nasema?
Listen that.
Wachaga wanapenda hela, sisi hatupo upo tena.
The Chaga lacks money, but we are not there.
Umenisikia kitu nasema?
Do you hear that?
Sisi tumeshatolewa huko.
We are with
Hatuna kitu kilicho cha thamani zaidi ya Yesu mwenyewe.
nothing more valuable than Jesus Christ.
Kuna mtu ananielewa kitu nasema?
You understand?
Wala pesa sio ya thamani.
Money is not important.
Biblia inasema tuufananishe na nini uzuri wake?
The Bible says,
Uzuri wake haufananishwi na pesa, haufananishwi na kitu chochote.
amen. Amen.
Yeye ni wa thamani sana zaidi ya uchaga wangu.
He is very valuable than my tribal. Ready far away.
I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
I am a new creation.
Mtoto wa Mungu.
Haya bakatoria masia.
Kizazi kipya.
Ibrahimu ndiyo baba yangu.
Abraham is my Jacob is my story.
Yakobo ni chimbuko langu. Israeli ni historia yangu.
Israel is my story. Amen.
Macho ya mkini kama ya babu yako, lakini damu imeshakombolewa kwa damu ya Yesu.
The eyes are like your grandfather, but you are delivered by the blood of Jesus.
Sura ya mkini kama ya bibi yako, lakini katika roho sisi ni vizazi vipya, na si vizazi vingine, ni vizazi vya wamtafutao.
Face is like your grandmother, but the spirit, we are new generation, not other generation. Generation of those who seek, we seek him, we seek him, we seek him, we seek him.
Tunamtafuta yeye, tunamtafuta yeye, tunamtafuta yeye, tunamtafuta yeye. Hakuna pepo kukaa ndani yako.
No demon side of you.
Kizazi cha wamtafutao.
The generation of those,
Yesu ametuingiza kwenye kizazi kipya,
Jesus has conveyed us to a new generation.
na hichi ni kizazi cha kiroho.
And this is the spiritual generation.
Tumehesabiwa haki kupitia damu yake ya thamani.
We are counted righteous through his precious blood.
Sasa tumekuwa kizazi kipya.
So we are a new creation.
Laana za ukoo hazitutambui.
Generation curses cannot recognize us.
Mizimu ya ukoo haitutambui.
The ancestral spirits cannot recognize us.